Katika mwaka wa fedha 2023/24 serikali yetu ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imetenga fedha shilingi bilioni 4.2. Katika mwaka wa fedha 2023/24 serikali yetu ya awamu ya sita chini ya uongozi makini wa Dr. Samia Suluhu Hassan imetenga bilioni 4 na milioni 200 kwa ajili ya kununua vifaa visaidizi kwa watu wenye mahitaji maalumu, lakini pia kwa ajili ya kununua vifaa vya kufundishia lugha ya alama. Kwa hiyo serikali imefanya mafunzo kwa watoa huduma watatu katika kila hospitali ya rufaa. Kuna watoa huduma watatu ambao wamefundishwa lugha ya alama ili kupunguza vikwazo ambavyo vinawakabili katika kuwasiliana na kujieleza aina ya magonjwa ambayo yanawakabili viziwi wanapokuwa wanaenda kupata huduma za afya.
Kuwa tayari kabisa kufanya marekebisho kwenye sheria zote ambazo zinakwamisha huduma ambazo zinapaswa kuwafikia watu wenye ulemavu kwa ujumla, lakini leo kwa sababu tunazungumzia walemavu ambao ni viziwi, basi na wao kama kuna maeneo ambayo sheria inawaletea changamoto, bunge litakuwa tayari kuifanyia kazi ili nchi yetu ipige hatua, kwa maana ya kuwaweka pamoja watu wote ambao hata watu wenye ulemavu ni sehemu ya watu wote wa Tanzania.
Kwa upande wa madaktari, manesi, bado tunapata changamoto ya mawasiliano na ni kikwazo kikubwa. Haki ya elimu, viziwi bado kwenye taasisi ya elimu viziwi wanakutana na changamoto. Lugha ya alama, walimu hawawezi kutumia lugha ya alama, hata ukiwafundisha watoto inakuwa ngumu. Na hili tatizo limeanza zamani tokea chekechea, shule za msingi na sekondari kwa ujumla.
Serikali wetu ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imefanya mambo mbalimbali na mengi dhidi ya jamii hii ya viziwi na ulemavu kwa ujumla. Naomba niyataje mambo machache hayo ambayo ni pamoja na ujenzi wa mabweni na madarasa katika baadhi ya shule ili kutoa fursa kwa watoto wenye ulemavu ikiwa ni pamoja na viziwi kupata elimu.